Hakuna mtu ambaye nia au kusudio lake analokuwa nalo daima ni kuwa mtu wa vita au kuwa mtu wa ugomvi. Wakati mwingine mtu akikuona unaongea unaongea asema hapana bwana, nyie ni watu wa vita, ni watu wa kugombana. Hapana, sio kweli, sio watu wa vita au sio watu wa ugomvi. Tunapenda sana amani, lakini mazingira yanayokuwa yamewekwa hayasapoti amani. Wakati niko Dar es Salaam niliongea clip moja nikasema, nilisema ushauri wangu kwa serikali juu ya Mbarikiwa. Mbarikiwa huyu mbona anaongea ongea, watoto wake wanaongea ongea. Sikiliza, sisi hatukuitwa kuja kukemea tu maovu ya wenye mamlaka, tuliitwa kuja kukemea maovu ya kila mtu. Ndicho Biblia hii ilichosema kwamba waambie watu wangu kosa lao. Alimadamu wewe ni binadamu na umeumbwa na Mungu, na wewe ni mtu wa Mungu. Ndio Biblia ilichosema katika Isaya 58 mstari wa kwanza, lakini pia katika Isaya 1:17, wateteeni wanaoonewa. Kwa nini tunaweza kusema tunaonewa? Jambo la kwanza ambalo tunaweza kusema tunaonewa, jambo la kwanza, tumeshughulika kwa mamilioni ya fedha kujaribu kuhalalisha mkusanyiko wetu kama ni mmoja kati ya mkusanyiko wa watu wanaomwabudu Mungu. Kwa mamilioni ya fedha hatujakubaliwa. Zaidi ya hayo, tumeambuliwa kufunguliwa kesi mahakamani, unaendesha taasisi bila kusajili. Sasa ni swali kwamba kwa nini tusilalamike kwamba tunaonewa kama unaweza ukashughulika kwa mamilioni ya fedha kuhangaika kusajili kanisa na ikaonekana katika mazingira yoyote jitihada zako ulizohangaika hamna kitu, ulikuwa unapoteza muda. Hivi kwenye mazingira kama hayo, wewe labda kama tufanye wewe ni kiongozi wa serikali, ni yeyote unayenisikiliza, wewe ungechukuliaje hilo jambo? Unaweza ukasema hamna, nyie bwana ni wabishi. Hapana. Unajua kuna mambo ambayo Biblia hii ni ukweli unaozidi ukweli. Biblia hii ikiongea jambo, ni jambo hilo ni halisi, ni kweli. Sasa kwa mfano, yalikuweko mambo ambayo hata waziri wa mambo ya ndani aliandikiwa barua kwamba haya, tunakuomba shughulikia hili jambo, kwamba msajili anakataa kukubaliana na mambo 1 2 3 kwenye katiba, kwa sababu baadhi ya mambo ambayo msajili alikuwa anayataka yaweko kwenye katiba ya Kikosi Kazi. Moja ni bodi ya wadhamini ambao wao wanadhamini kanisa na vitu vyote, jambo ambalo vitu vyote au taratibu wote unaoendea kanisani utakiwa wewe unaamrishwa na hiyo bodi ya wadhamini. Sio kweli. Kanisa inaongozwa na mtu wa Mungu, sio na bodi ya wadhamini. Kwa sababu huyu mtu wa Mungu ndio mtu ambaye bodi ya wadhamini ilitakiwa iwe inamiliki mali zote, lakini hizi mali ni mali za mtu. Ukiona hivi vitu, power mixer hii amenunua Mbarikiwa, ukiona hizi equalizer, si crossover, hizi microphone amenunua Mbarikiwa, sijanunua mimi. Kwa hiyo siwezi nikasema bwana mali hizi sio mali za kanisa. Hapa mbele kuna, kule nyuma unaziona kuna kompyuta ile pale nyuma, kuna hii screen, kuna hii laptop, kuna desktop. Ni amenunua mtu. Ukiona haya majengo amejenga mtu kwa gharama zake. Sasa ni vitu ambavyo tusingeweza kuvikubali. Haya, lete kikao cha waanzilishi wa kanisa. Actually taratibu hizo kozi zinatumika ni taratibu za vyama. Sasa mimi niseme jambo moja. Niliongea ushauri kwamba mamlaka zinazohusika zingemsikiliza Mbarikiwa anataka nini. Zingemsikiliza anataka nini. Kwa sababu angefanyiwa anachotaka, angekaa kimya. Si kana kwamba si mahubiri yetu ni kila siku kukemea tu uovu wa mamlaka. Lakini hapa tulipo hata kuabudu hivi sio halali. Yaani hapa tulipo hapa leo tumetoka polisi. Yaani hapa tulipo hata kutaja jina Mungu hatuna uhalali huo. Imagine. Si ni kweli ni binadamu sisi kama hatuna uhalali hadi wa kutaja jina Mungu. Si ni binadamu? Tumekosa nini? Tumeiba wapi? Tumefanya nini ambacho ni makosa? Tumedanganya wapi? Tumemwibia nani? Sasa kwa nini? Kwa nini tunakuwa tunaishi kwenye mazingira? Kwa nini sasa? Kwa nini? Okay, ni kweli wewe una vyeo, lakini wapendwa, hata nyie kuna mahali unasali. Kwa nini wewe ni mtu ambaye kwa sababu tu kule anasali mwenzako basi wewe ni mtu unashinikiza? Kwa nini iwe hivyo? Hakuna mtu anayependa vita.
Kuna mtu anayependa vita, na sisi tungetamani tu ni watu tunamuinulia tu mikono Mungu kwa amani. Hakuna mtu anayependa vita, lakini yani kuna mahali unalazimika kuongea hata kama wewe hutaki, kwa sababu mwisho wa yote ni kwamba sasa tutaishije bila kuabudu? Sasa tumemwabudu Mungu, tumeacha kujizini, tumeacha bangi, tumeacha pombe, akili imetakasika. Bila ibada tungekuwa tunabaka watu huko mitaani sasa hivi. Mimi binafsi bila ibada ningekuwa tayari nimeshajaza mimba wa binti za watu. Kwa vyovyote vile, sio ningekuwa nimeshaoa, ningekuwa nimeshajaza mimba kama ni wanafunzi. Kwa vyovyote vile, kwa sababu tayari huko nyuma kabla sijaokoka nishawahi kuzini na vitu vingine kama hivyo, maisha ya kujizini, kuangalia picha za uchi. Bila ibada tungekuwa watu aina hiyo. Au furaha yenu nini sasa kukuta labda mabinti wanajazwa mimba, wanapewa mimba za utotoni? Hiyo ndio furaha ya mamlaka. Kristo ametuokoa kwa damu yake, ametuleta kwenye neema na wokovu ambao sasa baadaye tumebadilika. Pasipo kufanya ibada tungekuwa watu wa ovyo sana. Sasa kubadilika huku ndio ambako nasema mamlaka, basi ngetuacha tu tunamwabudu Mungu, kwani ni dhambi gani tuliyofanya? Katika waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 11 anasema, mpenzi usige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Mpenzi usige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Yeye atendaye mabaya kwa lugha nyingine ni wa shetani. Sasa lugha, kauli kama hizi zinaweza zikawa zinaonekana ni kauli ambazo zinatukana, zinakashifu watu, lakini uhalisia na ukweli, hakuna mtu anayependa kuwa mtu wa vita, ila mazingira ya kutengenezwa yanatufanya automatically tu ni watu tunaoongea kwamba hapana, nadhani kuabudu ni haki ya mtu, ili mradi tu asivunje utaratibu wa mahali pale alipo. Vyovyote vile mtatukamata, mtatufunga wengi, ila kosa letu nadhani ni kutaja Mungu na kuacha mabaya. Hilo ndio kosa tulilonalo, kwa sababu hata tukijaribu kuongea tunayoongea sijajua, lakini makosa mtu akiamua kutafutiwa kwenye lolote huwa yanapatikana. Neema ya Kristo Yesu zidi kuwa pamoja nawe. Lakini nitakujia wakati mwingine, nitakujia, nitazidi kukuelezea shuhuda wangu. Maandiko kwenye Ufunuo 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hii mitandao vyovyote vile itakavyokuwa, lakini nitaendelea kutangaza yale Kristo amefanya kwenye maisha yangu, nitaendelea kuyatangaza na kuyasema sana. Naamini wote ambao mtakuwa mnanifuatia kwa kusudi la kujengwa, tazidi kujengwa sana siku hata siku. Neema ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen.